Mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, ni matangazo ya moja kwa moja, na kama tulivyokuambia kwamba kuelekea tarehe 31 ya mwezi huu wa 12, kishindo cha mkesha mkubwa, ndivyo ambavyo tunazidi kuzunguka katika maeneo mbalimbali kuzungumza na watu wa Mungu jinsi ambavyo wamejiandaa kuelekea tarehe 31 katika usiku wa Malaika Gabrieli. Tunakutana hapa na mama. Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa majina unaitwa nani, kutokea wapi, kwa mtazamaji anayetutazama?
Kwa majina yangu naitwa Flora Kitomari, nimetokea mkoa wa Pwani, lakini kwa sasa nimekuja kwa mama kwa ajili ya kuja kushiriki nao pamoja na huduma hii ya ukombozi kwa ajili ya huduma ya maombi pia.
Umetokea Pwani, umekuja katika sikukuu, lakini pia kushiriki katika huduma ya ukombozi. Habari njema ambayo tunakufikishia kutokea Pwani na ulipofika Arusha ni kwamba kutakuwa na ibada kubwa kabisa ya mkesha tarehe 31, ambapo ni mkesha wa kupokea mwaka 2024, lakini ni mkesha wa usiku wa Malaika Gabrieli. Umejipangaje kuhudhuria mama mkesha huo?
Kwa kweli nimejipanga vizuri baada ya kufika katikati ya huduma ya ukombozi.
Ndio.
Nilivyopata hizi taarifa na mimi nikazifurahia. Kwa hiyo nimejipanga sawa sawa kwa ajili ya kusubiria hiyo tarehe 31 kwa ajili ya kuhudhuria mkesha huo wa Malaika Gabrieli.
Ndio.
Nina shauku, nina kiu kubwa mno kuisubiria hiyo siku kwa ajili ya kwenda kushiriki hiyo ibada.
Una kiu kubwa sana kuisubiri, lakini pia tukuambie tu kwamba maagizo ambayo mtumishi wa Mungu ameitoa ni kwamba unapaswa kuja na mshumaa wako, ambao mshumaa huo utawasha muda ukifika ule wa saa 6, utawasha kwa ishara ya nuru ya mambo yako yote kung'aa kwa mwaka 2024. Hebu pata nafasi ya kualika ndugu jamaa, marafiki, majirani kutokea mkoa wa Pwani ambao watatufuatilia siku hiyo usiku wa Malaika Gabrieli kupitia YouTube channel yetu ya Huduma ya Ukombozi TV, kwa sababu tutakuwa live pia kupitia vyombo mbalimbali vya habari.
Nashukuru sana. Kwanza kabisa nikaribishe familia yangu. Familia yangu ni mume wangu akiwa kule Mlandizi, mkoa wa Pwani, Mr.
Ndio. Ndio.
Andrew Mwambusie. Lakini pia nimkaribishe rafiki yangu mpenzi Elizabeth Tibasima aweze kushiriki pamoja nasi huduma hii ya ukombozi kupitia mkesha mkubwa utakaofanyika tarehe 31.
Ndio.
Lakini pia nimkaribishe mdogo wangu Emima Ismail Urio aweze naye kushiriki pia.
Ndio.
Ninawakaribisha sana kwenye mkesha huu wa tarehe 31 ili tuweze kushiriki pamoja. Ni mshumaa ambao ni mkesha ambao una maelekezo kwa ajili ya kuwasha mshumaa, na hii ni ishara ya ambayo tutawasha huu mshumaa ya kwamba mwaka 2024 vile vitu vyote ambavyo vilishindikana katikati ya maisha yetu, huu mshumaa ni ishara ya imani ambayo tutaenda kuwasha huu mshumaa kumulika vitu vyote ambavyo vilikuwa gizani mwaka uliopita na mwaka tunaoingia, kwa ajili ya kumulika hivi vitu vikae kwenye nuru, tuweze kusonga mbele pia na viweze kufunguliwa.
Asante sana, tukushukuru na tuambie tu marafiki zako, ndugu zako ambao umewakaribisha kutokea Pwani, siku hiyo watatupata live kabisa kuanzia saa 1 kamili za usiku mpaka ambako kongamano, ambako mkesha huo utakapofikia mwisho kupitia Huduma ya Ukombozi TV. Utawafahamisha tu kwamba watachukua simu zao, wataingia YouTube, wataandika Huduma ya Ukombozi TV na wataona kile ambacho kitakuwa kinaendelea na huko huko waliko. Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, tunazidi kukutakia heri ya Christmas na mwaka mpya, ikiwa leo ni Jumatano, zikiwa zimesalia siku tatu kuelekea tarehe 31 ambako kutakuwa na mkesha mkubwa katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi ambao utakuwa ni mkesha wa Malaika Gabrieli. Na kama ambavyo unazidi kusikiliza matangazo mbalimbali za Huduma ya Ukombozi kuelekea mkesha huo, ikipita katika maeneo mbalimbali. Sisi kama Huduma ya Ukombozi TV pia tunazidi kuchanja mbuga na kufika katika maeneo mbalimbali kuzungumza na watu wa Mungu jinsi walivyojiandaa katika mkesha huo wa kupokea unabii wa mwaka 2024. Mimi naitwa Imani Michael, nyuma ya kamera yupo Enoch Kio. Tunahakikisha kwamba tunakusogezea taarifa zote ambazo unapaswa kuzifahamu, hususan hii hapa kuelekea tarehe 31 usiku wa Malaika Gabrieli. Nimekutana hapa na kaka tukiwa maeneo ya Singisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa sauti kidogo mtazamaji pale akupate. Unaitwa nani, kutokea wapi kwa asiyekufahamu?
Naitwa Aden Kitomari, natokea Singisi.
Unatokea Singisi.
Ndio.
Aden Kitomari kutokea Singisi. Kutakuwa na usiku wa kupokea unabii wa mwaka 2024 pale katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi. Umejipanga kuhudhuria?
Ndio, nimejipanga kuhudhuria na nitahudhuria na familia yangu kabisa yote.
Utahudhuria na familia yako. Sasa katika hilo, mtumishi wa Mungu ametoa maelekezo kwamba unapaswa kuja na mshumaa kwa ajili ya ishara ya mwanga ama nuru ya 2024, lakini pia kuandika yale malengo ambayo unatamani Mungu akufanikishe kuyaona kwa mwaka 2024. Pengine kwa upande wako umejipanga pia kuandika vitu hivyo na kuhudhuria na vitu hivyo ambavyo mtumishi wa Mungu ameelekeza?
Ndio, nimejipanga kabisa. Nitakuwa navyo vyote.
Utakuwa navyo vyote.
Ndio.
Hebu pata nafasi ya kuwashirikisha pia vijana wenzako wanaokutazama kupitia Huduma ya Ukombozi TV, na wao pia waweze kuhudhuria katika mkesha huo wa Malaika Gabriel, mkesha wa tarehe 31.
Napenda niwaalike marafiki zangu Clinton, Point, Gerard, kweli nitawahimiza na wenyewe wasikose.
Ndio. Utawahimiza na wenyewe wasikose.
Ndio.
Mkesha unaanza saa 1 kamili mpaka saa 7 kamili pale katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi. Pengine labda utatumia usafiri gani, pikipiki, gari kufika pale kutokea huko Sinyiti?
Nitatumia pikipiki kwa sababu ndio itakayorahisisha ile siku, nadhani usafiri utasumbua usiku.
Ya, usafiri utasumbua usiku, kwa hiyo utakuwa na pikipiki.
Nitakuwa na pikipiki. Ndio.
Bana, asante sana, na tukualike pia na familia yako, uambie ndugu jamaa na marafiki na wanasinyiti kwa ujumla kwamba mkesha mkubwa wa kihistoria wa kwenda kupokea maono ya mwaka 2024 unafanyika pale katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi Jumapili hii tarehe 31. Hapana shaka tutakutana pale na tutaupokea mwaka tukiwa katika madhabahu ya Huduma ya Ukombozi.